Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Omar Tebeta Mgumba, Naibu Waziri Kilimo, atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mtoa hoja ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza na mimi niendelee kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niunge mkono hoja na kumpongeza sana Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Waziri kwa mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita kwenye maeneo mawili ambao moja ambao kuna Mheshimiwa Chiza hapa alitoa mchango mzuri na alitoa ushauri mzuri kuhusu swala la kusuasua kwa michango yetu kwenye mashirika ya kimataifa, hasa haya mashirika yetu mawili, shirika la kudhibiti nzige wa jangwani na shirika la kudhibiti nzige wekundu. Mheshimiwa Naibu Spika, niwatoe kwanza wasiwasi hayo ambao waliotoa Mheshimiwa wabunge hususan Mheshimiwa Chiza ni historia kwa serikali ya sasa. Kwa sasa hivi kama serikali ya awamu ya tano, katika vitu tunavyovipa kipaumbele ni kulipa michango yetu kwenye mashirika ya kimataifa, na nitatoa kwa mfano hilo shirika la kudhibiti nzige wa jangwani. Kwa mwaka tunapaswa kulipa zaidi ya dola 409,149. Shirika la nzige wekundu tunapaswa kulipa dola 185,120 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niliambie bunge lako na Watanzania kwa ujumla, hatudaiwi hata sentano. Tumelipa kwenye mashirika yote hayo mawili, na kwa ushahidi ndio maana mnaona ndege zao ziko nchini zinateketeza kwerea kwerea, ambao hizo ndege zote tumepewa zimeletwa nchini kwa sababu Tanzania ni mlipaji mzuri kwenye mashirika hayo ya kimataifa. Kwa hiyo wanaendelea kutupa huduma zao bila kulipa chochote kile. Lakini la pili ambalo nataka kulizungumza ni kuhusu wasiwasi hapa umetolewa kuhusu kwamba sheria hii na swala la mbegu. Kwanza hizi ni sheria mbili tofauti. Swala la mbegu na swala la afya ya mimea inasimamiwa na sheria mbili tofauti. Swala la mbegu linasimamiwa na taasisi yetu ya TOSCI ambayo ndio wenye jukumu la kusimamia usalama na ubora wa mbegu nchini. Sisi kama nchi, kama taifa, ni wanachama wa mashirika ya kimataifa kama nilivyosema, mojawapo ni shirika la International Plant Protection Convention IPC. Hili tumeingia na tumekubaliana na nchi za wenzetu, kila nchi mwanachama ahakikishe kwamba analinda usalama wa mimea inayoingia na kutoka ndani ya nchi ili kudhibiti magonjwa na wadudu ambao wanaweza tukawapelekea wenzetu au wanaweza kutuletea sisi pale mimea inapoingia. Kwa hiyo kama kuna mimea inayoingia, mmea maanake sio lazima uwe mbegu, inaweza kuja mmea mwingine wote kama mche ambao husiani na mbegu, lazima upate vibali viwili. Kibali kimoja ni kibali ambacho kutoka TOSCI ambacho kinahusika kwamba zuio lile la kutoa mbegu, kuingiza mbegu au kutoa mbegu ndani ya nchi. Lakini kibali cha pili ndio upate kutoka kwenye sheria hii tunayopitisha hapa kuhusu mmea wenyewe kwa ajili ya kutunza, kudhibiti afya ya mmea, kama huo, je, mmea unayoingia hauna wadudu au hauna magonjwa. Ni tofauti na mbegu. Kwa hiyo mbegu ikiingia ni TOSCI watahusika wenyewe nao kuangalia kama mbegu inayoingia kama inakidhi ubora, haina wadudu, inafaa kwa ardhi yetu, inafaa kwa wakulima wetu, ina tija. Na hiyo tuna sheria zake na tuna taratibu zake, kwamba kuna mchakato kama mnavyofahamu, lazima mbegu kwamba ikiingia tuweze kuipima, tuipime, yani kwa maana kwamba tuende tukazalishe wenyewe mashambani Ili tuone ile mbegu ubora wake na tija yake ukoje, na kama kweli inaweza kukidhi ardhi yetu, kwa sababu unaweza kuchukua mbegu ikatoka China, inaweza kufanya vizuri China au Marekani au sehemu yoyote, haina maana mbegu hiyo ikafanya vizuri hapa Tanzania. Kwa hiyo usuala wa mbegu ina sheria yake na TOSCI wanaisimamia vizuri. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, usalama wa mbegu uko vizuri, kwamba tuna sheria na tuna kanuni zinazozingatia hilo. Lakini pia tuna sheria ile namba 20 ya mwaka 2004, sheria ya mazingira, na katika sheria ile pia kwamba kuna kanuni pale ambazo tulizianzisha zile kanuni, ambayo hizi tunasema Bio Safety Regulation Act ya mwaka 2009 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2015. Zote sheria tatu hizi kwa pamoja lengo lake ni kulinda mimea inayoingia ndani ya nchi yetu ili kwamba kuweza kulinda wakulima wetu wasipate hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapa, naunga mkono hoja. Asanteni sana.